Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mtandao wa barabara za lami. Leo hii mimi naamini mwenyekiti wa bodi ya TARURA ambao si muda mrefu Mheshimiwa Rais ndio amemteua mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya TARURA, ninaamini na yeye aliwahi kukaa hapa Sumbawanga. Ninaamini leo hii ameshangaa kuona mji wa Sumbawanga umebadilika hivi. Na ndio maana naomba niwaambie, mimi nina dhamana ya kusimamia mtandao wa barabara katika miji yote na halmashauri. Kazi yangu kubwa ni kwamba kazi aliyonituma Mheshimiwa Rais, hakuna kulala, hakuna kuchoka mpaka kieleweke. Leo hii watu wa Sumbawanga mna kila sababu ya kujivunia barabara hizi nzuri. Hapa sasa hata ajenda ya utalii, mkuu wa mkoa amesema itafanyika, na ninyi mna Kalambo Falls School, na Mheshimiwa Rais sio hivyo akatengeneza hii barabara kuu sasa hivi. Barabara kuu kutoka Sumbawanga kwenda Dar es Salaam imekamilika, ni nzuri. Hata watalii wanaweza wakaja hapa kwa upana zaidi, wakaenda kuangalia maporomoko kule. Watu wa Sumbawanga, kazi yenu kubwa sasa hivi iliyobakia ni kuimarisha miundombinu mingine ambayo hii inamhusu mwananchi wa kawaida, ujenzi wa hoteli za kisasa za kitalii. Maana hoteli yenu ni ile ya Kalambo Falls. Ukija hapa Kalambo na hoteli zingine, ongezeni hoteli, watalii wengi waje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Sumbawanga sasa inatakata zaidi. Lakini licha ya barabara, Mheshimiwa Rais mapenzi yake, mkoa wa Rukwa ameupendelea. Ametoa shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali tatu: hospitali ya Kalambo, hospitali ya Nkasi na hospitali ya Sumbawanga. Haya ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais. Lakini ametoa fedha za ujenzi wa vituo vya afya, na nyinyi hapa Sumbawanga mjini mmepata fedha ujenzi wa vituo vya afya viwili. Na kituo cha afya kimoja nilienda kukagua safari yangu zile nilizopita awali. Mna kituo cha afya kizuri sana hapa Sumbawanga. Hongereni sana hapa Sumbawanga. Na mbunge wenu aliomba hospitali ya wilaya katika bajeti ya mwaka huu, kabla hujaisha tulishawekea bajeti, na mimi naamini, naomba niwatoe hofu wana Sumbawanga, kabla mwaka huu haujaisha, hiyo fedha ya kuanza ujenzi wa hospitali hapa itakuwa imeshaingia. Ndugu zangu, leo tumekuja kwa ajenda ya ufunguzi wa hizi hapa barabara, lakini naomba nikwambie mkuu wa mkoa, nimeridhika sana na miradi yote niliyotembelea toka asubuhi katika manispaa ya Sumbawanga. Nimeona weledi wa usimamizi wa miradi hii, na nikupongeze sana mtendaji mkuu wa TARURA makao makuu Injinia Seif kwa kazi kubwa ya usimamizi wa miradi ya TARURA ndani ya Tanzania. Miradi ya TARURA Tanzania sasa hivi imekuwa miradi ya mfano, kila mji ukienda mji unapendeza. Injinia Seif, hongera sana sana kwa usimamizi mzuri. Nikupongeze mratibu wa miradi Injinia Kanyenye, endelea kusimamia miradi hii kupata mafanikio makubwa katika miji. Tunavyoona hivi ndio kitu tunachokihitaji. Lakini wale ma managers na ma coordinators wa miradi hii, endeleeni kusimamia miradi hii, na hasa hapa manispaa, yule meneja wa manispaa hapa nimeona kazi nzuri. Siku nilizokuja nilikuja kukagua hii barabara kipindi kile cha nyuma, niliwapa maelekezo fulani nini cha kufanya. Mimi leo nimeridhika, kazi yenu ni nzuri wana Sumbawanga, hongereni sana hii kazi. Na niwatake wale waratibu wetu wa TARURA katika mikoa yote na katika manispaa zote na katika wilaya zote waendelee kusimamia vizuri miradi hii, kwa sababu miradi hii ndiyo nia njema kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miradi hii manake tunaibadilisha nchi yetu kutoka kule tulikotoka mwanzo kuja katika nchi ya kisasa ambayo nchi yenye kupendeza. Hii maana yake itasaidia zaidi hata uchumi wa nchi yetu. Watu watafanya biashara katika barabara zao, hata mchana hata usiku, watu watatembea kwa furaha. Sasa ninaamini hata watu wa Sumbawanga barabara hizi mnaweza mkazitumia hata kufanya mazoezi ya kukimbia usiku, kwa sababu mna taa nzuri na barabara nzuri. Hongereni sana watu wa Sumbawanga. Tuendelee kumwombea rais wetu kwa mapenzi yake, na tumuombe wa rais kwamba Mungu amlinde na amshushie baraka nyingi na maono katika kipindi hichi ambazo anatuongoza sisi wa Tanzania. Lakini ndugu zangu, naomba niwakumbushe kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Nendeni mkafanye kuchagua viongozi wazuri. Muda unapofika Chagueni viongozi wazuri kama tunavyoona sasa. Safari hii maana yake tuna viongozi wazuri, basi endeleeni kuchagua viongozi wazuri kwa ajili ya kuwapa dhamana kuendelea kutuongoza. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais anawasalimia sana, anawatakia kila